Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni upishi wa kupika kuku tano tofauti. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Upishi wa kwanza itakuwa ni kuku wa kukaanga wa viungo.
Mahitaji ya leo, utahitaji kuku kilo 1. Nimetumia mapaja ya kuku na vipapatio vya kuku. Nimevikata kiasi ili viungo vipate kukolea vizuri. Na utahitaji maganda ya limau kijiko kimoja cha chakula. Pilipili manga ya unga utahitaji kijiko kimoja kidogo. Nitatumia chili flakes ambao kwa jina lingine ni pilipili ambazo zimekaushwa, nitatumia kijiko kimoja kidogo. Majani ya oregano utahitaji kijiko kimoja kidogo. Paprika ya unga utahitaji kijiko kimoja cha chakula. Nitatumia limau moja ama unaweza kutumia ndimu moja. Chumvi kiasi chako. Kitunguu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja nitatumia kijiko kimoja cha chakula. Mafuta nitatumia takribani vijiko 4 vya kula, na maziwa ya mala ambayo ni yogurt nitatumia vijiko 4 mpaka 5 vya kula. Katika bakuli lenye kuku utaweka kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja cha chakula. Fuatilia na maziwa ya mala ambao ni yogurt utaweka vijiko 4 vya kula, maji ya limau ama maji ya ndimu, na kisha utaweka maganda ya limau takribani kijiko kimoja cha kula, chumvi kiasi chako, paprika ya unga utaweka kijiko kimoja cha chakula, majani ya oregano utaweka kijiko kimoja kidogo, pilipili nimetumia za kukausha ama unaweza kutumia pilipili za kawaida, pilipilimanga nitaweka kijiko kimoja kidogo, na mwishowe kabisa utaweka mafuta takribani vijiko 5 vya kula na uchanganye kila kitu vizuri. Utaendelea kuchanganya kuku wako vizuri mpaka viungo vikolee ndani vizuri katika kuku, na kisha utachukua mfuko wako kama huu na utaweka kuku na utaweka katika friji umarinate kwa siku nzima ili kuku akolee viungo vizuri. Baada ya kuku wako kumarinate, tutachoma kuku wetu katika mafuta ama unaweza kumchoma kuku wako katika oven. Utaweka mafuta katika karai na uache mafuta yapate moto kabla ya kuchoma kuku wako. Mafuta yako yakishapata moto, utaweka kuku wako katika mafuta. Utaweka kuku wako polepole na umchome kuku wako kwa moto mdogo mdogo mpaka aive. Hakikisha usiweke kuku mwingi katika karai ili kuku wako aweze kupikika vizuri na kupata rangi nzuri. Nitaweka kuku nusu na nusu mwingine nitachoma katika karai la pili. Utawacha kuku wako apikike kwa moto mdogo mdogo huku ukigeuza mara moja moja ili kuku wako aweze kuiva upande zote. Kuku wako akishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, basi kuku wako yuko tayari na utatoa kuku wako katika karai uweke katika sahani. Na kuku wangu wa kukaanga wa viungo yuko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani kwa salad na chipsi ama kitu chochote upendacho na enjoy kuku wako.
Na upishi wa pili inaofuata itakuwa ni vipapatio vya kuku bila kutumia oven. Makinika nami hadi tamati.
Katika upishi huu nimetumia vipapatio vya kuku ama unaweza kutumia sehemu nyingine ya kuku. Nimetumia nusu kilo. Utaweka kijiko kimoja kidogo cha tangawizi na kitunguu saumu kilichosagwa pamoja, garam masala kijiko kimoja kidogo, manjano kijiko nusu kidogo, pilipili manga kijiko nusu kidogo, paprika ya unga kijiko kimoja, chumvi kiasi chako, tanduri masala kijiko kimoja chakula, na nikaweka soya sosi takribani vijiko 2 vya kula, na nikakamulia na ndimu yangu nusu, na mwishowe niliweka asali kijiko kimoja na nusu chakula, ila kamera ilisimama kiasi ndio maana hamukuweza kuona nikitia asali. Na kisha utachanganya kila kitu vizuri. Utamchanganya kuku wako vizuri na utamfunika umweke katika friji siku nzima ili kuku akolee viungo. Baada ya masaa utamtoa kuku wako katika friji, mchanganye tena vizuri na kisha utamchoma kuku wako katika oven, ama unaweza kumpika katika frying pan juu ya moto kama ninavyofanya ikiwa itakuwa hauna oven. Utaweka kuku katika frying pan na mafuta kiasi na utanyunyiza na rojo kiasi na kisha mpike kwa moto mdogo mdogo kwanza upande zote mbili. Na baadaye utaongeza moto na umalizie rojo la kuku na umchome upande zote ili apate rangi nzuri ya dhahabu kama hivi. Na chicken wings zako ziko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa chipsi, wali ama mkate ama kitu chochote upendacho, na enjoy chicken wings zako.
Na upishi wa tatu itakuwa ni kupika kuku wa KFC, mtamu na rahisi sana.
Katika upishi huu utahitaji kuku nusu kilo ama zaidi. Utamkata kiasi kwa juu ili viungo vikolee ndani. Kisha katika kibakuli utaweka maziwa kikombe nusu, kitunguu saumu cha unga kijiko kimoja chakula, tangawizi ya unga kijiko kimoja kidogo, na utanyunyiza na pilipilimanga takribani kijiko nusu kidogo. Fuatilia na paprika ya unga kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, na kisha utakamulia na ndimu moja, na mwishowe utaweka yai na uchanganye kila kitu vizuri. Alafu utachukua kuku utaweka katika mchanganyiko huu wa viungo na uchanganye vizuri ili viungo viingie ndani ya kuku. Na kisha utachukua mfuko kama huu, weka kuku ndani na rojo la viungo na uchanganye vizuri, na kisha funga na uweke kwa friji kwa masaa 2 ama zaidi. Baada ya masaa kuku wangu kishakolea viungo, ni wakati wa kumchoma kuku. Katika sahani utaweka unga wa ngano vijiko 5 vya kula na unga wa mahindi yani cornflour kijiko kimoja cha kula na uchanganye vizuri. Unga wa mahindi huwa husaidia kufanya kuku kuwa crunchy. Kisha toa kuku moja baada moja na umpake unga vizuri kama unavyoona katika video. Na kuku wangu yuko tayari kwa kuchoma katika mafuta. Hakikisha mafuta yamepata moto sana kabla ya kutia kuku katika mafuta. Kisha utaweka kuku polepole katika mafuta. Utamchoma kwa moto mkali kwanza upande zote, na kisha punguza moto, umchome kwa moto mdogo mdogo ili aive ndani vizuri. Baada ya kumchoma kuku wako kwa moto mdogo mdogo, mwishowe utaongeza moto umchome kwa moto mkali ili apate kuwa na rangi nzuri ya golden brown. Na akiwa tayari, mtoe na uweke pembeni katika sahani. Na kuku wako wa KFC yuko tayari kama unavyoona katika video, amekolea viungo na ako na rangi nzuri na ni mtamu, mtamu sana ajabu, na unaweza kutolea kwa sosi upendayo na enjoy kuku wako.
Upishi wa nne unaofuata itakuwa ni kuku wa pilipilimanga.
Mahitaji: utahitaji mafuta vijiko 4 ama 5, kuku nusu kilo aliyooshwa vizuri, maziwa ya mtindi robo tatu kikombe, maji kiasi, Pilipili manga kijiko kimoja kidogo mpaka kijiko kimoja chakula, chumvi kiasi chako, kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja chakula, bizari kijiko kimoja kidogo, mdalasini vipande 5 ama 6, karafuu vipande 5 ama 6, kitunguu maji kikubwa na dania ama kotmiri kwa jina lingine. Katika pani yako utaweka mafuta, kisha fuatilia na mdalasini na karafuu vipande 5 ama 6 na ukoroge kiasi. Alafu utaweka kuku wako uliyemkata kiasi kama hivi ili aive ndani vizuri na umpike kwa dakika 3 hivi. Alafu utaweka kitunguu maji kimoja kikubwa na ukoroge na kisha funika apikike kwa dakika 3 mpaka 5. Na kisha nyunyiza chumvi kiasi chako na ukoroge vizuri na uache kuku aendelee kupikika. Fuatilia na kijiko kimoja chakula cha kitunguu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja na uchanganye vizuri na kisha umpike kuku wako mpaka abadilike rangi. Kuku wako akishabadilika rangi, utaweka bizari zilizotwangwa kijiko kimoja kidogo na kisha weka pilipili manga kijiko kimoja kidogo mpaka kijiko kimoja chakula na uchanganye vizuri. Kisha utaweka maziwa ya mtindi kikombe nusu na ukoroge vizuri na kisha funika uache kuku aendelee kupikika mpaka maziwa yakauke. Alafu utaweka maji kidogo kidogo takriban kikombe robo mpaka kikombe nusu na ukoroge na kisha funika uache kuku apikike mpaka aive na maji yakauke. Kuku wako anatakikana ameiva kama hivi na kutoa mafuta na kisha mkoroge kwa dakika 1 ama 2. Na mwisho kabisa utaweka dania ama kotmiri kwa jina lingine na ukoroge kiasi cha dakika 2 ama 3 na kuku wako wa pilipili manga yuko tayari. Majani ya kotmiri yakishanywea na kupikika kama hivi, basi kuku wako yuko tayari na andaa kwa sahani. Na kuku wangu wa pilipili manga yuko tayari kama unavyoona katika video. Ni mtamu, mtamu sana ajabu. Unaweza kutolea kwa wali, ugali, chapati, mahamri ama kitu chochote upendacho, na enjoy kuku wako.
Na upishi wetu wa mwisho itakuwa ni kuku tikka mtamu na kwa njia rahisi sana.
Mahitaji: utahitaji kuku mzima aliyooshwa vizuri, ndimu moja, tomato ya mkebe vijiko 2 vya kula, kitunguu saumu na tangawizi vijiko 2 vya kula, manjano kijiko kimoja cha kula, chumvi kiasi chako, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, paprika ya unga kijiko kimoja cha kula, mafuta vijiko 2 ama 3 vya kula, siki vijiko 2 ama 3 vya kula na maziwa ya mtindi kikombe nusu. Hatua ya kwanza, utamkata kuku wako kiasi upande zote kama unavyoona kwa video ili viungo viingie ndani vizuri.
Katika kibakuli chako cha kiasi utaweka maziwa ya mtindi kikombe nusu, siki vijiko 2 ama 3 vya kula, mafuta vijiko 2 ama 3 vya kula, manjano kijiko kimoja cha kula, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko 2 vya kula, chumvi kiasi chako, paprika ya unga kijiko kimoja cha kula, pilipilimanga ya unga kijiko kimoja cha chai, na kisha utakamulia ndimu moja ama nusu, na utaweka na tomato ya mkebe vijiko 2 vya kula, na uchanganye kila kitu vizuri. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri mpaka mchanganyiko wako uwe umechanganyika kama hivi. Alafu utaweka kuku wako ndani ya oven dish, na kisha weka mchanganyiko wako wa spices na upake kila upande katika kuku, na hakikisha umepaka ndani ya kuku, usibakishe pahali popote. Utamgeuza kuku wako upande wa pili na umpake spices kila upande kama unavyoona katika video, usisahau pahali popote. Ukishamaliza kupaka spices zako, utamfunga kuku miguu ili wakati wa kumchoma miguu yasifunguke na kuwa upande upande. Ni muhimu sana kufunga miguu ya kuku, na kisha utamfunika kuku wako na umweke pembeni kwa jisaji moja ama mawili ili viungo vikolee vizuri. Baada ya jisaji moja ama mawili, utaweka kuku wako kwa oven na umchome kwa moto wa 220 kwa jisaji moja na dakika 10. Wakati kuku wako anapikika, ikifika dakika 30 utamgeuza kuku wako upande wa pili polepole na umchome kwa dakika 30, na kisha utamgeuza kwa mara ya mwisho na umchome kwa dakika 10 zilizobakia. Na kuku wangu wa tikka yuko tayari kama unavyoona katika video, ameiva vizuri upande zote na ana rangi nzuri. Andaa kuku wako katika sahani na utatolea kwa chipsi, mkate, salad ama ugali ama kitu chochote upendacho, na enjoy kuku wako wa tikka. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za kuku, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.